Mapinduzi Cup, nani anakwenda fainali kucheza na Young Africans? Tutafahamu hapa. Haya, Abdul Halim MK14, Meddie Kagere mlewa msasa anamwacha na maswali Humudi Abdul Halim, anajiuliza lichokifanya ni nini. Simba amekosa mnyama, anatafuna korosho, wanachekecha chekecha Simba. MK14 anawaambia nawaona. Ulikuwa ni mpira ambao umetumwa mrefu. Humudi akataka kucheza heda na Nurdin Barola akawa amemtangulizia MK14 naye akaikandamiza tu wavuni. Humudi amejiweka kambani hili. MK14 akaweka kambani waya mbele ya ushahidi wa Steven Dua.
Faida ambayo inaonekana kwamba mshambuliaji lazima anatakiwa akimbilie katika penalty area, na ndicho kitu ambacho kimeonekana kwamba Abdul Humud.
Cheza huku kwa Hassan Dilunga, Hassan Saleh Dilunga anawekwa chini. Mwamuzi anasema endeleeni na mchezo. Aliingia Muzamiru Yasin akapata upinzani mkali kweli kweli. Hata hivyo, hii ni nyingine wakati anaondoka Hassan Saleh Dilunga, watu walichezea viatu kwenye eneo, lakini pia yupo. Haya, anaanzishana haraka haraka, imegonga mwamba, nafasi nyingine, David Miraj Asman Sheva anawaleta kusasambua tena Simba. Nataka kulewa. Kanyaga kanyaga. Simba Sports Club wanaamka, wapenzi wa Simba hapa, anasema kazi kwisha. Nurdin Barola anawaambia mbona hamko makini? Miraj Athmani Sheva alikutana na mazingira haya baada ya mpira kubounce, kapishana nao Kagere. Miraj Athmani Sheva akaokota dodo kwenye mchungwa, angefanyaje sasa? Miraj Athmani Sheva
Kitu ambacho cha msingi kabisa kwamba second ball mpira umegonga goal, umegonga post na umeweza kumaliziwa. Kwa hiyo timu ya Namungo hawajakuwa makini katika kuondosha second ball, mpira ambao ulikuwa hauna madhara.
Ameinasa. Haya, Shiza Ramadhan Kichuya amemwachia Steven Sey. Mwamuzi anasema Hassan Dilunga amefanya foul ama iko vipi? Shiza Ramadhan Kichuya anaijaza katikati huku Steven Sey! Steven Sey anasema soma namba, anawafuta kile kimwehumwehu Namungo cha kwamba tunamalizaje dakika 90, tunasawazisha ama tunashinda. Anawarejesha mchezoni Namungo. Steven Sey header free one, moja kwa moja kwenye lango. Beno Kakolanya amefanya jitihada za hapa na pale. Shiza Ramadhan Kichuya, what a free kick.